Filamu inaanza, tunamwona mfalme akiwa na jeshi lake akiwa anamkimbiza dragon ambaye alikuwa anakimbilia kwenye pango lake. Na mfalme lengo lake lilikuwa ni kumwangamiza yule dragon, lakini mambo yalibadilika vibaya mno aisee. Huwezi kuamini, mfalme anakuja kushangaa kwamba dragon yule aliangamiza jeshi lake lote kwa moto. Da, hii ni noma sana aisee. Baada ya miaka mingi kupita, tunaona huu ufalme. Huu ufalme ni ufalme ambao ulikuwa ni maskini sana unaambiwa. Sasa huyu bidada anaitwa Elodie na ndiye alikuwa princess katika huu ufalme. Sasa leo bwana, kuna barua imekuja hapa. Hii barua bwana inatoka ufalme ambao ni tajiri sana, ufalme wa Dragon. Baba alifurahi sana kuona ile barua, kwani ile barua ilikuwa ni barua ya uchumba. Unaambia Elodie hakukataa, kwani aliamini kabisa kwamba hii ndio huenda ikaleta manufaa kwenye familia yao, kwani ufalme wao ulikuwa ni ufalme ambao ni maskini sana. Sasa baada ya pale bwana, safari ikaandaliwa ili kwenda kuelekea kwenye huo ufalme. Baada ya safari ndefu akafanikiwa kufika kwenye ule ufalme. Da, unaambia walikaribishwa vizuri sana na kwa heshima ya hali ya juu mpaka mzee akashangaa bwana. Baada ya pale princess ambaye ni Elodie alipewa chumba chake maalum cha kupumzika. Sasa wakati anaangalia mlimani kule akaona kama kuna moto kwenye mlima kule, lakini hakuelewa akapotezea. Asubuhi na mapema malkia akawaita wote pale. Baada ya pale akamwambia Elodie kwamba muda si mrefu nakuwa ni mmoja wa familia hii, kwa hiyo inabidi ujiandae. Baadaye kidogo tunamuona Prince akiwa na princess ambaye ni Elodie wakiwa wanapiga story hapa. Elodie akamwambia Prince kwamba ni kweli unanipenda au umelazimisha kwenye hii ndoa? Lakini jamaa akasema kwamba ndio, mimi nakupenda sana wewe mwanamke, na wewe ndio mwanamke wa maisha yangu. Wewe jamani muongo. Hapana, nakuambia mimi nimekupenda kutoka moyoni. Si unaona hii tawala yote itakuwa chini yetu, mimi nikiwa mfalme na wewe ukiwa malkia, basi nakuahidi kwamba utakuwa unaenjoy sana. Elodie alifurahi sana kusikia yale maneno. Upande wa pili tunamwona mzee ambaye ni baba yake Elodie alikuwa hana furaha kabisa baada ya kutoka kuongea na malkia. Mkewe akamuuliza vipi, kuna shida gani? Lakini mzee hakutaka kuongea chochote. Baada ya pale mama akamfuata malkia na kuongea naye. Lakini unaambia huyu malkia alikuwa na dharau kinyama, unaambiwa. Kwanza huna hadhi ya kuongea na mwanamke kama mimi. Mimi ni malkia tajiri ulimwenguni na wewe ni malkia ambaye umetoka katika familia duni sana. Kwa hiyo hauoni kama hatuwezi kuongea mimi na wewe? Malkia hakutaka kumshirikisha chochote huyu mama. Da, noma sana isee. Baada ya pale mama akamfuata mtoto wake na kumwambia kwamba anahisi kwamba kuna kitu kibaya kitatokea. Kwa hiyo huenda hii ndoa iko kimkakati yani. Kama vipi ihairishwe. Mara muda kidogo mzee akatokea akasema kwamba ndoa iko pale pale. Lakini mzee kama kuna kitu anakificha hivi, sijui na malkia ana kitu gani anakificha hapa. Tutajua mbeleni huko. Basi bwana, kesho yake ndoa ikafanikiwa kufanyika. Ilikuwa ni furaha iliyoje. Lakini baada ya pale bwana, kuna mila na desturi lazima ifanyike. Katika huu ufalme kuna pango fulani, na hili pango bwana kuna dragon anaishi. Na huyu dragon kwa ni kama mungu wao. Sasa kuna sadaka lazima ikafanyike ili ndoa hii ibarikiwe. Sasa wakati wanaelekea kwenye pango bwana, huyu mama ikaa kuna hadithi anaelezea hapa, akasema kwamba hapo zamani kulikuwa na mfalme wetu, na huyu mfalme aliingia makubaliano na dragon ambaye anaishi katika hili pango kwamba atakuwa anamwabudu yeye ili kuokoa ufalme wake usiangamizwe na huyu dragon. Sasa Elodie anasikiliza ile story lakini akawa haelewi hawa wana maana gani. Prince na princess wakakata damu akaziunganisha. Walifanya kiapo cha damu. Kwa hiyo yule princess akawa tayari ameunganisha damu na huyu jamaa. Kwa mantiki ile ni kwamba damu ya bidada itaonekana kama vile ni damu ya huu ukoo. Sasa unajua nini kilitokea? Utaona mbeleni hapo. Baada ya pale jamaa akambeba yule mwanamke na kumtupa kwenye korongo. Bwana, hii ni noma sana ise. Bidada baada ya kutupwa kule chini akaanza kupiga kelele kwa kuomba msaada. Sasa kumbe zile kelele zikamwamsha dragon ambaye alikuwa amelala. Da, noma sana ise. Unaambia bidada alikuwa analia sana huku akiwa na hofu moyoni, kwani ile sehemu ilikuwa inatisha sana unaambiwa. Sasa muda kidogo bidada anakuja kushangaa kuona ndege kibao akiwa anapeperuka, lakini alikuwa anawaka moto. Aliogopa vibaya mno, akashindwa kuelewa ni kitu gani hiki. Sasa akaanza kudadisi. Muda ule ule dragon akamuuliza, jina lako nani binti mdogo? Bidada akajibu kwamba naitwa Elodie. Okay, uko hapa kwa ajili ya kutolewa sadaka na wewe ndo sadaka yangu. Elodie kusikia vile akaanza kukimbia bwana kwa ajili ya kuokoa nafsi yake, lakini muda ule ule bwana Dragon alitema moto mkali sana unaambiwa. Elodie alifanikiwa kujificha, lakini kuna moto ulimunguza kwenye mguu. Elodie alipata maumivu makali sana baada ya kuunguzwa na ule moto wa Dragon. Ah, noma sana ise. Muda ule Dragon akapiga kelele nyingi sana huku akicheka akisema kwamba wewe ni sadaka yangu na kato hauna mamlaka ya kunikimbia, nitakukamata. Da, bidada alikuwa amejificha ndani kwenye mapango ndani kabisa. Sasa kwa mbali akaona kama mwanga fulani hivi, ikabidi afuate ule mwanga. Vile anafika maeneo haya akakuta korongo, ikabidi aruke. Sasa unaambiwa bado kidogo tu atumbukie kwenye ile korongo bwana. Lakini unaambiwa bidada alipambana, hatimaye akafanikiwa kuvuka upande wa pili. Da, alikuwa amechoka kinyama unaambiwa. Sasa akaona wadudu fulani ambao Wadudu hawa walikuwa ni wadudu wa ajabu, kwani walikuwa na uwezo wa kutoa mwanga kwenye miili yao na kisha kuwatumia kama taa, kwani kulikuwa kuna giza kubwa sana kwenye lile pango. Basi baada ya pale bidada akasogea mbele. Sasa kidogo mbele anaona kuna kidimbwi cha maji, akaona do, afadhali ngoja ninywe maji maana na kiu kinyama. Lakini muda wote huu Dragon alikuwa anamuinda pande zote yani Dragon lengo lake ni kumwangamiza tu bidada, ikabidi ajifiche. Sasa Dragon akaongea kwamba utajificha mpaka wapi? Wenzio kibao walikuja hapa na walijificha kama wewe, lakini mwisho wa siku niliwala nyama. Bidada aliogopa vibaya mno. Sasa vile anaangalia kwenye ukuta anakuja kushangaa kuna majina mengi sana ambao na wao walipitia kama hichi anachopitia bidada hapa. Baada ya pale alilala kidogo, anakuja kuamka bwana, anashangaa wale wadudu bwana wanang'ang'ania kidonda chake, wanaking'ata vibaya mno. Sasa alipofungua kile kidonda anakuja kushangaa kwamba wale wadudu bwana wametibu kidonda chake yani. Akapata idea kwamba kumbe hawa wadudu bwana ni dawa. Sasa baada ya pale Elodie alipambana mpaka akapata njia ya kutokea nje, lakini hii njia ilikuwa ni njia ngumu sana, kwani ilikuwa na vyupa kibao. Lakini unaambiwa bibi alipambana kinyama mpaka akafika juu. Da, noma sana isee. Bibi akajipa hope kwamba amepona. He, vile anasogea mbele bwana anashangaa ndio mwisho, alafu chini ni bonge moja la bonde yani. Da, bibi alichoka yani, akaanza kulia pale, maana haamini kabisa alichokiona. Ikabidi apige kelele kuomba msaada. Ghafla Dragon akatokea pale pale. Bibi ikabidi arudi ndani. Dragon akamwambia kwamba hata ukimbie mpaka wapi, hakuna atakaye kuja kukusaidia. Wewe ni sadaka yangu tu na nitakuteketeza. Sasa kabla hajatema moto, Dragon akahisi kama kuna mtu amemuingilia kwenye pango lake. Kumbe alikuwa ni baba yake Elodie bwana, alikuja kwenye pango kuja kumtafuta mwanae. Akaanza kumuita pale. Sasa Elodie baada ya kusikia sauti ya baba yake inamuita, ikabidi atoke bwana ili kumfuata baba yake mahali sauti inapotokea. Sasa Elodie baada ya kufika hapa akaanza kushangaa ya kwamba huenda ile story ambayo aliyokuwa anaambiwa na Malkia huenda ni ya kweli. Sasa story iko hivi, ile siku ambayo mfalme akiwa na jeshi lake wakiwa wanamkimbiza Dragon, waliingia mpaka pangoni kwa Dragon, lakini Dragon hakutaka kuwazuru. Sasa kosa lililofanya bwana ni kuua wale watoto wa Dragon, na ilikuwa ndio siku ya kwanza wanazaliwa, lakini mfalme hakuwa na huruma, akawatia visu na kuwaua pale pale, na ndio maana Dragon alikasirika na kuwapiga moto wote. Kisha baada ya hapo akaingia makubaliano na mfalme. Akamweleza mfalme kwamba nataka uteseke kwa hii dhambi uliyoifanya. Katika kila uzao wako nitaua watoto watatu ili kufanya ufalme wako uishi kwa amani. Mfalme akakubali bwana. Da, noma sana isee. Sasa turudi pale tulipoishia. Sasa baba yake Elodie wakati anamtafuta mwanae kwenye ile pango huku akiwa anamuita, Dragon akatokea pale pale bwana. Sasa mzee akawa anajiandaa kwa ajili ya mapambano. Dragon akamwambia kwamba hapa sio sehemu ya kumuita binti yako. Binti yako ni sadaka yangu. Akamshambulia pale pale. Baba akawa anapiga kelele huku bado akawa anamuita binti yake. Elodie anashuhudia kumuona baba yake akiwa anaangamizwa na yule Dragon. Sasa kile kitendo kikamfanya Elodie kupiga kelele. Sasa Dragon bwana akabidi atoke maeneo yale kwenda kumtafuta Elodie. Ila Elodie akamchenga Dragon na kumfuata baba yake alipo pale. Baba yake kwa huzuni akaongea, binti yangu naomba unisamehe sana. Mwanangu, haya ni makosa yangu. Kisha baada ya pale akampa ramani ya kutoka nje hili pango. Kisha mzee akafariki bwana. Bidada pale pale kabidi aondoke fast ili kumkimbia yule kiumbe. Bibie bwana akafanikiwa kutoka mpaka nje. Lakini Dragon bwana alikuwa hamwachii bibie mpaka mwangamize. Akachukua ile farasi wa baba yake na kukimbia naye kisha kwenda kujificha sehemu. Dragon alimtafuta kila eneo yani, lakini alimkosa. Dragon alikasirika vibaya mno, unaambiwa alikuwa anatema moto kila sehemu yani. Sasa muda ule bwana Queen akaona da, ina maana yule binti bado hajaangamizwa tu. Sasa hii ikawa ni hatari kwenye huu ufalme. Kama yule binti bado hajaangamizwa, inabidi tumtoe huyu binti mwingine. Na huyu alikuwa ni mdogo wake Elodie, ikabidi wamchukue bwana. Yaani huyu malkia alikuwa na roho mbaya sana, unaambiwa. Yeye alichokuwa anajali ni ufalme tu, alikuwa ajali maisha ya watu. Unaambiwa mama alilia vibaya mno, lakini haikusaidia. Basi baada ya pale mama ikabidi aelekee kule mlimani. Sasa mama bahati nzuri akakutana na Elodie bwana, akamwambia kwamba tayari ameshamkamata mdogo wako kwa ajili ya sadaka. Mama, yani huwezi amini, yaani nimemshuhudia babangu akiwa anaangamizwa na ule kiumbe, umemchukua tena mdogo wangu. Da, bidada alichoka ise. Elodie alishikwa na hasira vibaya mno, ikabidi arudi kule kule tena. Sasa huku upande wa pili akafanya kafara zao na kumtupa yule mtoto kwenye ile korongo. Da, noma sana ise. Dragon akambeba kiulaini na kuondoka naye. Sasa Elodie baada ya kufika maeneo yale akakuta tayari ameshaondoka. Ikabidi ashuke mule chini bwana, akapita njia zile zile yani, maana ameshakuwa mzoefu bwana. Basi bwana, baada ya kufika kule chini akachukua ule upanga wa baba yake, akajiandaa tayari kwa mapambano yani. Sasa huku Dragon akawa anaongea huku akiwa amemshikilia yule mdogo wake Elodie ambaye alikuwa amezimia kwa wakati ule. Dada yako anajifanya ni mjanja sana. Dada yako alitolea sadaka kwa ajili yangu mimi, akajifanya mjanja kunikimbia. Sasa wewe ndio utakuwa chambo yani, na kama dada yako hatakuja mwenyewe basi nitakuangamiza wewe hapa. Sasa baada ya muda kidogo Dragon akasikia kelele pale, kumbe Elodie alikuwa anamzuga bwana. Dragon kutoka tu, Elodie akaenda kumfuata mdogo wake. Usijali mdogo wangu, takaa sawa, amka. Dada jamani, nakufa. Muda ule ule bwana Dragon akatokea.
Elodie akamnyoshea upanga kwa ujasiri mkubwa sana. Mpaka Dragon akashangaa. Elodie alikuwa anamuuliza Dragon kwa ujasiri sana ya kwamba ni kwa nini anaua watu ambao hawana hatia. Hapana, wewe upo kwa ajili ya sadaka yangu, na haya ni makubaliano ya mimi na mfalme. Waliangamiza uzao wangu, kwa hiyo lazima niwaue nyie. Akatema moto pale. Noma sana isee. Elodie aliungua vibaya, mnasema bahati ni kwamba alitumbukia kwenye maji. E bwana, hii vita ya Dragon ilikuwa ni mbaya sana. Sasa Elodie akiwa chini pale akauchomoa ule upanga ambao alimchoma Dragon. Dragon akamrusha kwa pembeni, na baada ya pale akatema moto. Sasa wakati Dragon anarusha moto, akajikuta kwamba anajiunguza mwenyewe baada ya kurusha moto kwenye jiwe, na ule moto kamrudia mwenyewe yani. Dragon aliungua vibaya mno, unaambiwa alikaa chini pale. Elodie akamfuata akamwambia, hebu angalia hii alama ya mkono wangu. Huu ufalme ulikuwa unakudanganya wewe. Sisi hata si watoto wa huu ufalme. Walikuwa wanatudanganya kwamba tunakuja kuolewa kwenye huu ufalme, lakini kumbe sivyo bwana. Walikuwa wanatutoa sadaka kwa ajili yako, na wewe hata hukuwahi kufikiria hicho. Dragon akajibu kwamba ni kweli nimekosea na dhambi ninayo, naomba uniangamize tu kwa dhambi niliyoifanya. Lakini Elodie akamwambia kwamba haina haja ya kukuangamiza. Basi bwana akamletea wale wadudu wengi kwa ajili ya kumsaidia Dragon ile jeraha lake lipone bwana. Da, bidada alifanya maamuzi mazuri sana unaambiwa. Hakutaka kulipiza kisasi, alichoamua ni kumsaidia yule Dragon bwana. Baada ya pale bidada akaelekea mpaka kwenye ule ufalme. Da, malkia alishangaa sana kumuona yule binti yani. Na hapo alikuwa anafanya maandalizi ya ndoa kwa ajili ya kuandaa mtu mwingine kwa ajili ya sadaka. Bidada akamfuata yule bibi harusi na kumwambia kwamba wanakudanganya, wanataka kukutoa sadaka, na kama unapenda maisha yako basi usikubali kuolewa na huyu prince. Sasa bidada akaongea ukweli wote mbele ya watu wote wajue yani. Wewe kama nani unaongea hivyo? Wewe kwanza ni mpuzi, umeshakufa. Mimi wala hata sitakuadhibu, ila huyu anayekuja ndio dawa yako. Eh bwana, akatokea Dragon pale pale akuuliza, akatema moto mkali sana. Eh bwana, ule ufalme wote ukaangamizwa na bibi akaonekana ndio mshindi. Baada ya pale Dragon aliridhika kulipiza kisasi, na kuanzia siku hiyo Dragon akawa ni mali ya Elodie. Basi baada ya pale wakajiandaa kuondoka. Jamani mama, nitakuwa na hamisi sana. Usijali mwanangu, tutakuja kukutembelea. Basi unaambia bidada alimwaga mama na mdogo wake kwenda kusimamia ule ufalme aliyouacha baba yake ambaye sasa hivi amefariki. Da, noma sana ise. Na huu ndio mwisho wa movie yetu hii nzuri. Weka maoni yako kwenye comment hapo chini uniambie, je, umeonaje hii movie? Okay, niseme tu tukutane tena katika wakati mwingine. Usisahau kusubscribe, like, comment. Yani utakuwa umetisha sana mwanetu. Bye.